Zawadi Waziri Shombe, katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Mbozi. Leo tarehe 28 tuko hapa Mlowo baada ya kualikwa na kata ya Mlowo kuja kushuhudia jengo lao linalozinduliwa na mbunge Mheshimiwa George Mwenisongole, ambao leo ameweka jiwe la msingi kwa ajili ya kuendelea na ujenzi ambao unaendelea hapa, na amekuja kuunga juhudi za wana CCM kata ya Mlowo ambazo zinaendelea kwa ajili ya shughuli hizi. Na niseme tu ujenzi huu wa ofisi ulianzishwa na mwenyekiti aliyekuwepo wa kipindi kile, ndugu Eriniko Mkola, ndiye aliyetoa ramani hizi kwa mkoa mzima. Ofisi hizi katika mkoa wetu wa Songwe zimejengwa wilaya ya Mbozi tu, ambapo tumejenga mpaka sasa kuna kata 4 ambazo zimejenga ofisi kama hizi. Ya kwanza ikiwepo Mlangali, lakini tuna kata ya Bara, tuna kata ya Ihanda na leo tuna kata ya Mlowo ambazo tayari zimeshaanza ujenzi wa ramani moja kubwa kama hii. Hizi ofisi ni za kisasa zaidi, na malengo yetu ni kwamba ni lazima Chama cha Mapinduzi kata zote ziwe na ofisi nzuri za kisasa ambazo zitakuwa zinahudumia wananchi wetu. Na leo imetimia na tayari zimeshajengwa hapa Mlowo, tuko kushuhudia hivi. Wito wangu ni kwa wana CCM wote walioko katika wilaya yetu ya Mbozi, hasa kwenye kata zilizobaki hizo 24 ambazo zinatakiwa ziendelee kujenga hizo ofisi za kisasa, tukiachana na zile zamani ambazo tunazo, ili ziwe na hadhi kulingana na chama chetu kilivyo na ukubwa. Ndugu zangu wanahabari, kwetu sisi ombi kubwa ni kwamba wadau waendelee kutuunga mkono katika ujenzi wa ofisi hizi, kwa sababu nguvu yetu kubwa inategemea wanachama na michango yao yote. Kwanza, kwa maeneo mengi mikutano inafanyika, lakini ni maeneo machache sana ambayo mikutano, kuna malalamiko machache ambayo na sisi tumeyapokea na tumepanga ziara pamoja na mkuu wa wilaya baada ya sikukuu kupita, pamoja na mwenyekiti wa halmashauri tukiwemo kufanya hizo ziara, hasa ni kata ya Iyula na pamoja na kata ya Isalalo. Hizo kata tunataka kwenda tukaone kero za wananchi ambazo ziko ili tuendelee kuzitatua. Lakini ombi kubwa ni kwamba kila mtumishi wa serikali ambaye yuko kwenye eneo ambalo anatekeleza ilani ya CCM awajibike ili ilani yetu iendelee kutekelezwa. Na sisi tunajipanga kufuatilia na kuihamasisha serikali kuhakikisha kwamba inatekeleza na kutatua kero za wananchi. Na sisi tumepanga ziara za kwenda kuona moja kwa moja ili tunapoona kuna tatizo la serikali kuto kuchukua hatua za utekelezaji wa ilani yetu, tuchukue hatua dhidi yao wote walioko. Basi leo kwa sababu ni siku maalum ambayo tunaongea na vyombo vya habari na mkuu wa wilaya atakuwa anasikia, basi tumuombe sehemu yote ambayo watumishi wetu wafanye ziara wakwenda kutekeleza, hata watumishi wa serikali ambao hawajaenda kufanya ziara kwenye maeneo yao wahakikishe wanaenda kufanya ziara na kutatua kero za wananchi. Na kipindi hiki tuko kwenye shughuli za kupeleka watoto shule, na ndio kero kubwa zaidi kwamba wilaya Mbozi watoto wengi hawafiki shule, hususan mwaka jana zaidi ya watoto 1000 hawakuripoti shule katika watoto waliotarajiwa kuingia kidato cha kwanza. Na mwaka huu tunategemea watoto wote ambao hawajaripoti shule waripoti shule. Hiyo operation ianze mara moja, na mkuu wa wilaya ufanye hii kazi kwa sababu ilani yetu inatakiwa itekelezwe. Na tumejenga madarasa. Kwa mfano kata ya Mlowo tu tumejenga madarasa yasiyopungua 26 ambayo tayari yako tayari kwa ajili ya kupokea wanafunzi kwa ajili ya kwenda shule. Kwa hiyo kazi yetu kubwa ni kuambia serikali ihakikishe watoto wanaingia shule na maeneo yote yenye kero yatatuliwe.